Bismillahirrahmanirrahim. Tumezungumzia kuhusiana na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tena kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni muhimu sana. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni muhimu sana. Wala in shakartum la azidannakum. Wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mukishukuru ninaongezea. Mkishukuru ninaongezea. Sasa wewe kama unataka zaidi, mshukuru Mwenyezi Mungu katika hali zozote. Nataka kutoa kisa kimoja kingine. Inasemekana kuna bwana mmoja Mchina alikuwa anaishi katika hali ambayo ni ya shida, na mali pekee ambayo alikuwa akonayo ni farasi, na hiyo ndio ilikuwa inamsaidia katika kazi, ukulima na kadhalika. Lakini siku moja kwa bahati mbaya hiyo farasi ikakimbia na ikaenda. Kuondoka kwa farasi, akakuwa hana namna ya kujisaidia katika kazi na kufanya ukulima na kubeba mizigo zake. Lakini kwa hali hiyo watu wa kijiji wakakuja wakamwambia, oh, pole sana, umekosa farasi, sasa hii yote ni mtihani, hii yote ni balaa, hii yote ni shida. Yeye akasema sijui kama ni shida ama kama ni baraka. Akabaki kwa hali ile kwamba hali iko tu sawa kwake, haionyeshi kwamba ni shida na ni adhabu na hasira alikuwa hana. Hali hiyo ikaendelea mpaka siku moja farasi yake ikarudi, lakini ikarudi kama imeleta farasi zingine. Yaani farasi ikaenda ikaleta farasi zingine. Iliporudi huyu bwana akakuwa kwa sasa na farasi kadhaa zinaweza zikamsaidia katika kazi tofauti tofauti. Wanakijiji tena wakakuja wakasema, uko na bahati mzuri sana, inamaanisha kwamba sasa uko na furaha na umepata baraka mingi na faida kubwa na utakuwa na utulivu. Huyu bwana pia bado akasema, sijui kwamba kama ni kheri ama ni shari ama ni furaha ama ni huzuni. Akanyamaza bila kuonesha hisia yote. Ikapita muda tena kidogo, hizo farasi kwa bahati mbaya zikakuja zikamgonga kijana wake na kijana wake mguu wake ukavunjika. Watu wakakuja wakamwambia, hizi farasi zimekuja zimekuwa kumbe ni shari, zimekuvunjia mtoto wako mguu, sasa mtoto wako hawezi akatembea, sasa hii yote ni shari, hii yote ni balaa, hii yote sio mzuri. Yeye akasema pia sijui kwamba kama hii ni shida ama ni raha, ni kheri ama ni shari. Hapo hapo ndio baada ya muda tena ikatokezea kwamba mfalme wa China, kwa sababu ya vita ambazo zilikuwa zinaendelea katika nchi jirani, akasema kwamba kila mtu anatakiwa alete kijana wake wa kiume kwa jeshi ili waende kupigana na nchi jirani. Sasa ikatokezea kwamba kijana wa huyu bwana mguu wake umevunjika, na serikali inasema mtu ambaye ni mgonjwa ama hana uwezo wa kutembea na kupigana, yeye hahitajiki kukuja kusaidia nchi kupigana na nchi jirani. Yeye akasamehewa. Watu wote ikabidi wachukue watoto wao wawatume kwa serikali ili kusaidiana katika vita. Watu wakarudi wakamwambia, mtoto wako basi amebaki salama, hataenda vitani, hatauawa, kwa sababu kila mtu ambaye mtoto wake akienda huwa harudi salama, watoto wao wanarudi wamekufa. Kwa hivyo wewe umepata bahati, umepata furaha. Huyo bwana pia bado akarudi vile vile akasema, sijui kama ni furaha ama ni huzuni, sijui kama ni shari ama ni kheri. Katika hicho kisa tunaona kwamba kama binadamu tunaangalia vitu kwa upande ya mtizamo wetu, lakini hatuiangalii kwa mtizamo wa Mwenyezi Mungu. Saa zingine tunaona kwamba kitu ni kheri, kumbe ni shari. Tunafikia kile kitu ni shari, kumbe ni kheri. Kama vile ambayo Qur'ani inasema, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Inawezekana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba kuna kitu mnaweza mkakichukia, lakini kumbe ndio kheri ndani yake, na kuna kitu mnaweza mkakipenda, kumbe ndio kheri ndani yake kwenu. Sasa kitu ambacho kinatupata, kinatukumba katika hii dunia, tunatakana tujue kwamba tunatakana tumshukuru Mwenyezi Mungu ndani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anajua kheri ndani yake iko wapi, Kheri sio ya saa hizi tu peke yake. Mwenyezi Mungu anatupangia maisha yetu ya milele katika hii dunia na katika dunia ya akhera. Tukuwe wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, tujaribu kutoa shukrani katika hali zozote ambazo zitakuwa zinatupata. Tusifikirie kwamba hali za shida ndio shari. Inawezekana katika hiyo shida ikawa ndio kheri yote ambaye tunapangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.